Ni muhimu sana kama Waislamu kuweza kutumia fursa hizi adhimu kujiandaa kinafsi, kujiandaa kiilmu, kujiandaa kisaikolojia kwa ajili ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ni muhimu sana tukakumbushana sisi na nyinyi kuhusiana na njia bora za kuweza kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuvuna yale ambayo yanapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Jambo la mwanzo kabisa ni kutengeneza mahusiano yetu sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na nyinyi ndugu zangu Waislamu, tumemkosea sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumemkasirisha vibaya sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa madhambi tunayoyafanya usiku na mchana. Sasa mwezi wa Ramadhani unakuja ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anateremsha rehema zake. Itakuwa ni utovu wa nidhamu wewe usubiri mpaka Ramadhani iingie ndio uanze kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu na kumwomba sana na kumlilia sana, wakati tunao muda sasa hivi wa kutengeneza mahusiano. Pale unapoingia mwezi wa Ramadhani tayari tunakuwa tuna uhusiano mzuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Msikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Itakuwa hakuna faida yoyote ukaandaa ibada mbalimbali, sijui ukafanya nini ukafanya nini, lakini wewe na Mwenyezi Mungu hamna uhusiano, itakuwa hakuna faida. Kwa sababu gani? Unamwambia Mwenyezi Mungu nimekukosea na sikuombi radhi. Fursa ya kupokea mwezi wa Ramadhani ni kusafisha yaliyomo ndani ya nyoyo. Hili jambo linawezekana likawa zito sana, lakini ndio ibada yenyewe. Kama tunataka tupate fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuanzia sasa hivi jipekue ndani ya moyo wako, uangalie umebeba chuki kiasi gani dhidi ya ndugu zako Waislamu.